Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunaendelea na darasa letu katika sifa na tabia katika herufi yako ya mwanzo, na sasa tuko kwenye herufi I, mwanamke. Mwanamke wenye herufi I kwa Tanzania siwajui wengi, lakini kama vile Mwanaidi ni mmoja katika watu wenye herufi I. Kama umezaliwa jina lako ni Mwanaidi, maanake ni Idi mwanamke, kwa wewe ni I, na wengine ambao wanatokana na herufi I. Lakini ikiwa Ailini, Ailini mara nyingi huwa inakuwa ni A. Asa ikiwa labda I kama vile Yvonne, Yvonne pia ni I. Hata kama kwa kuandika inaanza ni Y, lakini yenyewe ni E, Yvonne. Naomba niseme kitu kimoja hapa kieleweke kwamba kama umepewa jina linaloanza na herufi I kwa kutamka kuanzia uchanga wako, ile siku ya kwanza kuzaliwa mpaka miaka 1, 2, 3, hilo litabaki kuwa jina lako kubwa hata kama utakuwa na jina lingine katika siku za baadaye. Itakuwa ni jina lenye sifa ya sayari ya moto, nyota namba 9, nyota ya mshale. Katika sayari ya moto, katika nyota 12 hii itakuwa ni ya 9, sayari ya mshale, nyota ya mshale, sayari ya moto. Katika uzaliwa hautakuwa na maradhi mengi sana, lakini katika kuanzia utoto huenda ukasumbuliwa na maradhi ya kuumwa miguu au vidole vya miguu. Na huo ni ugonjwa ambao utaendelea kuwa nao hata kipindi umekuwa na umri wa utu uzima. Kuumwa miguu au vidole vya miguu, ikiwemo kuumwa nyama za mapaja. Maumivu ya kuumwa mgongo kwa nyakati fulani hivi katika kipindi cha utu uzima, lakini maumivu ya tumbo kwa kipindi fulani. Lakini moja katika wanawake wenye uwezo mzuri wa kujiamini na usiyesahau makosa. Una tabia ya kukosewa leo na ukasahau, ukakumbuka hata miaka mitatu minne baadaye. Unapenda kuweka vitu sana moyoni, na hili ni tatizo katika mfumo wako wa kimaisha, kwa sababu uwekaji wa vitu moyoni unakaribisha sana ugonjwa wa usononi ambao unakufanya unapungua mwili pasipo kujua kwa nini unapungua. Kikawaida ni moja katika wanawake wenye akili na mwenye akili ya uchunguzi au mwenye akili pia hata ya kugushi. Kwenye uchunguzi, kufanya kazi za kiuchunguzi kama vile kuwa doria, kuwa CD, au kufanya kazi zote ambazo zinahitaji akili za kiuchunguzi. Hali hiyo unakuwa nayo sana kama wewe ni mwanamke unapewa jina linaloanza na herufi I. Sasa hatua hii pia unapata uwezo mwingine kama unafanya kazi za kutumia maandishi katika kugushi. Hata ukitaka kugushi saini ya mtu, wewe uko vizuri sana. Ni moja katika wanawake ambao tunasema wenye sifa ya moto na wana nguvu kubwa katika tendo la ndoa. Ni mahodari waliojaliwa kufanya tendo la ndoa katika nguvu kubwa, isipokuwa mna bahati mbaya katika masuala ya mahusiano na mapenzi. Kama mwanaume wako wa mwanzo kukuoa au kuishi naye atakuwa umechagua kwa bahati mbaya, basi itakuwa mtihani kupata mke wa kwanza, wa pili, kupata mume wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Bimaana kwamba wana ndoa nne katika maisha yako. Ni wanawake ambao hakuna matatizo mengi sana na watulivu kiakili, lakini shida ni kwamba mbali na utulivu wenu, lakini mnaweka vitu sana katika mioyo yenu, na uwekaji wa vitu katika moyo, kutunza yale maumivu kwenye moyo yanakupelekea siku fulani ujisikie kujiua, kujinyonga, kula sumu, hata wakati mwingine kutamani kumpa mtu sumu na wewe ule sumu. Punguza sana kuweka vitu moyoni ili usikumbane na hili kitu ambacho kipo. Unaposikia mtu amejiua au amekula sumu au ameua mtu na amejiua yeye, unajua kwamba alitengeneza bomu katika moyo wake na akashindwa kulifungua. Sasa katika hatua hizi zinapitia mambo kama haya ambayo tunazungumza leo. Usononi ni kuweka vitu sana katika moyo. Hili linakuwa tatizo sana katika mfumo wako wa kimaisha. Ni mzuri katika kazi ya uchunguzi, manake hata ndoa yako unaichunguza. Kwa hiyo ili utulie katika ndoa unahitaji sana kupuuza baadhi ya matukio ambayo yapo katika ndoa au mahusiano. Ni mwanamke mwenye akili, mwenye uwezo mzuri sana wa kujua vitu ambavyo unafanya, na Hakuna ubaya kufanya vitu viende vizuri, lakini akili yako inapotumia sana kumchunguza mume wako inakuongezea tatizo. Maradhi yako mengi ni kusikia kizunguzungu kipindi fulani, hasa cha usichana, na maradhi ambayo utadumu nayo sana ni kuumwa miguu na vidole vya miguu. Hayo ndo maradhi ambayo utadumu nayo sana, na ni huwa ni mtu mpole kikawaida, lakini ni upole wako ni kutokusahau makosa ambayo umetendewa na watu. Huwa unapenda sana kuyaweka moyoni. Hilo linakuwa ni tatizo sana. Na tukumbuke tunazungumzia herufi I, ni kama vile Yvonne. Yvonne ukiiandika utaanza na Y, lakini kwa kutamka ni E, Yvonne. Kwa hiyo ni I. Kama vile Mwanaidi, ukiisoma utaona inaanza na A, ukiandika utaanza na M, lakini mwisho wa siku kwamba M ile ilikuwa ni mwana, kama ni kiunganishi kutofautisha kati ya Idi mwanamke na Idi mwanaume. So wewe ni I, Idi, Mwanaidi. Ila ni Idi mwanamke, ile mwana tunaondoa, wewe unabaki kuwa Idi. Ni nyota nzuri, ni nyota ya safari, nyota ya mshale, moto, moto unayetembea. Lakini katika hatua hizi unahitaji kujitambua sana sana ili kupunguza hali ya kupungua mwili. Mwili wako utakuwa unapungua kwa kasi kama utakuwa unaendelea kuweka vitu moyoni. Hili litakuwa ni tatizo sana katika maisha yako. Katika kuanzisha mahusiano na ndoa, unahitaji kufahamu kwamba sayari ya udongo ni moja katika sayari ya adui na wewe. Sayari ya maji ni moja katika sayari ya adui na wewe. Sayari yako rafiki ni sayari ya upepo. Udongo ni kama vile BNZ, FR, JV. Hiyo ni sayari ya udongo ambayo si rafiki na wewe. Kwa kama ni mahusiano au ndoa, mwanaume mwenye sifa ya udongo kama vile BNZ, FR, JV, ujue hao sio wanaume wako sahihi, kwa sababu hao wanatokana na sayari ya udongo. Na kama vile vile atakuwa ni maji kama vile DP, HT, LX, hao watatokana na sayari ya maji, kwa pia hao sio wanaume zako sahihi. Na lazima uweke umakini, kwa sababu kama utafeli kwa mwanaume wa kwanza, unaweza kwenda wa pili, wa tatu mpaka wa nne, ndo at least upate kutulia. Ni moja katika wanawake mahodari wenye nguvu katika tendo la ndoa, na hali hii inafurahia sana kumpata mwanaume hodari anayekufikisha kileleni, lakini kama utafeli itakuwa inakutia maumivu wakati mwingine na kutokuridhika kukaa na huyo mwanaume. Kwa hiyo inaweza kukupa changamoto sana. Ukimpata anayekufaa, ujue ni moja katika tabia zako, huwa unamdharau mwanaume ambaye hawezi kukufanyia tendo vizuri. Sasa katika hatua hiyo, jitahidi sana sana kuweza kutulia kwa mwanaume ambaye unamuona anakufaa. Wanaume bora kwako ni wale wanaotokana na sayari ya upepo kama vile CO, GS, KW. K hapa sio wale KH, ni K, K kama vile Kasim. Hao ndio tunawazungumzia K na W katika nyota ya upepo au nyota namba 11. Tukifika huko mtajua zaidi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba katika mifumo hii, hii ni mifumo ambayo imewekwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe katika sayari na nyota na malaika na mahodari, kwamba wewe sayari hii ya moto unatakiwa kufahamu kwamba maisha haya si ya kubahatisha, kwa sababu jina hili umepewa, limekulea, likakupa akili na utambuzi. Maisha haya yatabaki. Ili kujitengenezea maisha vizuri na kupunguza shida, punguza sana kuweka vitu katika moyo, weka uchunguzi mzuri katika kuchagua watu wa sayari yako, na ukumbuke kama utafeli sana ukapata mwanaume anatokana na sayari ya maji, mfano HTLX, utaweka vitu vingi sana moyoni na mahusiano yatavunjika au ndoa itavunjika. Kama itakuwa umechukua F au R, itakuwa ni udongo na udongo yabisi ambao utakuletea shida zaidi na utafanya kuweka vitu sana moyoni na mahusiano au ndoa itavunjika. At least kama utakuwa umefeli ikawa udongo lakini iwe BNZ at least, au iwe J au V at least. Na huenda kama J au V, na kama huyo mwanaume utakuwa umemzidi umri, utaishi naye, lakini kama utakuwa uko chini ya umri wake, hautoishi naye. Kama itafeli kabisa, rudi kwa moto wenzio.
ambao ni AMY EQ, japokuwa E na Q watakusumbua. I au U ambao kama ulivyokuwa wewe. G na S itakuwa bora zaidi, K na W itakuwa bora zaidi. Ila C na O japokuwa kuwa ni upepo, lakini wale upepo wao huwa ni wa vurugu vurugu, atakusumbua pia. Unatakiwa kufahamu hilo. Ila kama utakuwa na G au S, lazima umvumilie katika tendo la ndoa, kwa sababu wanakuwa na changamoto sana ya kupungukiwa nguvu za kiume katika kipindi cha umri mdogo. Yaani wanapungukiwa nguvu za kiume wakiwa mapema sana. Sasa ukitaka shughuli nzito ndani ya kitanda, ujue kwamba huyo ni G au S. Kuna wakati anapungua sana uwezo wake wa tendo la ndoa. Kikawaida ni nyota nzuri ambayo inaweza kufanya mambo mengi yakawa mazuri, na kama utapata kazi za kiuchunguzi, kazi za kiaskari, kazi za kidoria, kuwa hakimu, ni moja katika kazi zako bora sana sana ambazo unazitendea haki vizuri. Hata ukiwa kiongozi wa dini pia ni moja katika kazi zako bora sana zinazokusaidia wewe kufanya maisha yawe mazuri. Ni mtu mpendwa sana na watu, unakubalika kulingana na utulivu. Mara nyingi huwa ni watu watulivu sana, mnaipenda kuwa na hekima, lakini mkifika umri fulani mnapata nguvu sana ya mzimu. Hii ni nyota yenye nguvu katika unajimu, manake kwamba hata ukihisi jambo mara nyingi linakuwa ni kweli. Asa jitahidi sana kujua hivyo vitu. Unaweza ukahisi sana kwa mume wako, ukamkamata sana katika uongo wake, itakuharibia pia kutengeneza ndoa yako iwe na matatizo. Jitahidi sana kuwa na uwezo wa kuhakikisha kwamba hisia zako wakati mwingine zipuuze, maana zinaweza zikaleta shida kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Ukiziendekeza zitaleta makelele, ugomvi na baadaye ikawa shida katika ndoa au mahusiano, na ukaanza kujutia. Mungu amekupa ndoa nne ndio, lakini kuna wakati hazitimii, kwa sababu kuna wachawi pia, na kuna miaka changamoto ambao ni 28 mpaka 35. Huu ni wakati mgumu kwa kila binadamu kupitia herufi yake ya jina lake. Ni wakati mgumu sana kuuvuka, miaka 7 hii, 28 mpaka 35. Kwa kipindi hiki kama ulikuwa na mahusiano au ndoa, ukiichunguza sana utavunja hiyo ndoa. Jitahidi sana kuwa mwelewa katika kipindi. Ni washika dini kweli, lakini mna nguvu ya mzimu, mna nguvu ya kuhisi, mna nguvu ya unajimu. Sasa kuna wakati lazima mrejee kwenye mila na desturi zenu katika kufanya matambiko, msipuuze. Na kuna wakati unahitaji kufanya safari za mbali ambazo zitakupa heri ya kufanikisha maisha yako ya mazuri. Kwa hiyo kama huna sababu ya kusafiri, ushauri wangu naikupatia mimi, tengeneza sababu ya kusafiri kwenda mbali na eneo ambalo unaishi. Hata kama utakaa wiki moja, siku 3, 4, 5 ukarudi, hiyo pia inaweza kukupa neema katika kuondoa changamoto ambazo uko nazo. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya ALKK TV, na pia endelea kunicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 5590 42, lakini pia endelea kunifollow kwenye Instagram kama ALKK 2021, Facebook, Twitter, TikTok na mitandao mingine mingi ya kijamii kwa ajili ya kupata elimu za aina mbalimbali za kujitambua wewe na watu waliokuzunguka.